Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ramadhani hii, lakini wanasimba kwenye jambo letu hatuna uvivu. Wanasimba tumekusanyana, tumekuja kuwafata wenzetu wa Kibamba, tawi la Kibamba. Kivyovyote na wao tulivyoona mapokezi yao makubwa, kiukweli tunashukuru. Na kiukweli tunaangalia, tunauona ukubwa wa Simba unapokwenda. Lakini swala kubwa kubwa la baadhi ya wanasimba ni kukata tiketi kwenda uwanjani.
Kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Na kweli kwa umati huu mnaouona,
Tununue tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20, 30.
nyota njema huonekana asubuhi.
Unanunua tiketi yako unaenda
Kwa hiyo na hakika kabisa jioni tutafanya mahesabu.
tunakosaje kumchinja nani?
Simba tuna jambo letu, ndio maana unaona sisi lengo letu kabisa.
Tunarudia, tuna shida na nusu fainali.
Al Ahly ametuzoea sana, ametuzoea sana, na siku zote ukicheka sana na kima basi unavua mabua.
Nabii
Kwa hiyo hatuwezi kucheka tena na kima, ndio maana unaona na ufalme wa Al Ahly hafunji timu yoyote ile, kila mtu atakayocheza naye ataadhirika.
mwanaume wa maana kabisa hawezi kuhongwa kwa tiketi.
Ndio maana umeona watu wengine walimtaka, lakini mwisho wa siku akasema hatukuamua.
Unanunua tiketi.
Ile inakuwa kama ngedere. Sisi unaotuona, ndio maana unaiona hii jezi.
Kuingizwa bure uwanjani huko ni kuhongwa, na haiwezi kuwa tabia ya mwanaume na haiwezi kuwa tabia ya mwanamke shupavu anayeipenda timu yake.
Hii jezi unaiona Simba Al Ahly kota huku sasa unakata. Kwa hiyo hawa tunao, kama tulivyovunja ufalme wa Zamalek na ufalme wa Al Ahly tunauvunja sisi. Na sisi siku nyingine ni tarehe 29.
Watamjezea vya bure.
Wana Simba wana hali, wana moyo wa kila kitu, wanaamini kwamba Simba tunaenda kumnyoa Al Ahly, kwa sababu wakati ule tumekuja kweli, Mungu ametujalia, tumeongoza sisi 2-1, lakini akachomoa.
Tulia unaipenda. Hatujanunua bure sisi, wamezoea vya bure, sisi tunanunua.
Tukaenda kwake, Mungu akatujalia tukapata goli, lakini kwenye dakika ya 80 akapata goli.
Nasema hivi, mwanamume wa maana kabisa shupavu, rijali, hawezi kutegemea kuingizwa uwanjani kwa tiketi ya kuhongwa.
Asingepata tulikuwa tumemuondoa kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Umeona? Lakini alipotutoa sisi umemuona alipoelekea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Simba sasa ni wakati wa kufanya makubwa kuliko watu wanavyotarajia. Baadhi ya watu wanaanza kusema sijui striker hakuna, sijui nini, lakini Simba ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi wakati huu.
Wanaendaga vya bure na sio mwanaume tu, hata mwanamke wa kisasa, mwanamke shupavu, mwanamke jasiri hawezi kuingia uwanjani kwa tiketi ya bure.
Wako Mamelodi, wako Al Ahly, hakuna timu iliyomfunga mtu 6-0. Sisi wale wamekuja mechi wanaitaka Jana, lakini amekuja amepata mechi ya kisasi na tumempiga. Akaja Mwarabu kweli wa idadi hapa kava 2-0.
Hao ni mashabiki wasiotambua thamani ya pesa, hao ni mashabiki waoga, hao ni mashabiki wa timu isiyokuwa na watu wa dhati.
Na hapo almanusura nyingi nyingi tumekosa. Ujue Simba ukicheza naye kuna ugonjwa ambao unatakiwa sasa ule upone, na kwa Mbenchika wallahi wa billahi utapona ule ugonjwa wa.
Simba Sports Club.